Nam tubali man raahu yasurruhu munahu yawma liqa alayka nuri salamu alayka. Nam, niwakaribishe popote pale mlipo ndugu zangu. Naam, tuweze kujali na faida mbalimbali ambazo twapapaa nazo, twadema dema nazo, faida muhimu katika masala ya kitasawufi. Naam, leo tuna Al-Allama Abul Hasan Shadhili ametuambia katika miongoni mwa taarifu ya tasawufu ni kitu gani? Usufi ni kitu gani? Usufi, tasawufu na asufi. Amesema tasawufu Al-Allama Abul Hasan Shadhili rahmatullahi alayhi wa radiyallahu ta'ala anhu, at-tasawufu tadribu nafsi. Tasawufu ni namna ya kuisubirisha nafsi, ndo tasawufu. Tadri daraba bimaana ayi sabara fil harbi. Atasawufu tadribu nafsi, tasawufu ni namna ya kuisubirisha nafsi na uiambie nafsi koma, baki katika taa, ibada hizo, ucha Mungu huo, sawa, ala al-ubudia, juu ya kufanya ibada mbalimbali. Hii ndiyo maana ya tasawufu. Tadribu nafsi ni kuilazimisha nafsi, ni kuifanya nafsi iwe na subira katika zoezi zima la kufanya ibadati mbalimbali. Iwe ubudia katika masail ya alfardhia, sawa, naflia, halumajara katika ibadati albadaniya, almaliya, mahma kana. Hii ni moja ya maana ya tasawufu. Lakini kama haitoshi, sawa, anasema waradduha ayin nafsi, kwa maana nafsi yenyewe inarejeshwa liahkami rububia, katika miongoni mwa maelekezo na hukumu mbalimbali za Kimola Subhanahu wa Ta'ala. Unairejesha nafsi ibaki katika kutekeleza ahkami mbalimbali ambazo kwazo nafsi imesalitishwa izifanye ahkami hizo za arububia za kiulezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola mlezi Rabbul Alamina ana mambo, ana shughuli mbalimbali, ana amali, basi ana maamuri, ana manhiyati mbalimbali. Naam, katika nuktatul ishara hayya bina kwa al-Allama Ibn Ajiba. Sawa, al-Allama Ibn Ajiba rahimahullahu ta'ala, yeye anasema hawa ni wanawachuoni ambao tumeona mmoja baada ya mwingine, sawa, katika hizi taratibi za kila mmoja alivyofahamu tasawufu, lakini lubul amri, tasawufu ni elimu ya uchamungu. Tasawufu ni elimu ya uchamungu. Nani asiyetaka mcha Mungu? Nani asiyetaka kuwa mcha Mungu? Nani asiyetaka kuwa mcha Mungu? Sote twahitaji tuwe wacha Mungu, na hakuna ucha Mungu nje ya tasawufi, tusidanganyane. Yaani mtu awe mcha Mungu alafu asiwe ni mtu aliyesoma elimu ya tasawufu akaifanyia kazi ama kuelekezwa na mashekhe. Sikiliza.
Atasawufu huwa ilmu yurafu bihi kaifiyatu suluki. Sikiliza uchamungu huo, sawa. Fatasawufu huwa ilmu, tasawufu ni elimu ndugu zangu, yurafu bihi, ambayo kwayo inafahamika. Yurafu bihi lilmajhuli, huwa ilmu yurafu bihi, ni elimu ambayo inafahamika kwayo, yani ishara na alama ya kuonyesha kwamba ni elimu ya tasawufu ni namna gani utaona vile inavyofanya kazi na kutongoa zile maana, kupita sawa katika ile mikasi inayotakiwa, kucharanga charanga yale yanayotakiwa katika nafsi zetu. Ndiyo kaifiyatu suluki, ipatikane namna ya mapito sawa ya watu ila hadharati malikil muluki, kwenda katika hima na utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu katika waja wake. Huwezi kuwa na taqarab bainaka wa baina Allah bila ya kuwa mcha Mungu. Yani ibada zako ndizo ambazo sawa zinakusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hizi za sunna sawa, adhkari za kutosha, hii ndiyo tasawufu. Sasa iweje ionekane kijamii kwamba tasawufu ni kitu fulani tu hakina faida, na wenye nayo hiyo tasawufu ni watu dhalili, hawana faida, kwanza wamepotea. Fayala itaashiri. Sababu yake nini? Ni watu kutojuzwa jambo uhalisia wake, kwa sababu kuna masala tajiri ala maqasidi, fakadhalika masadiri yake. Huwezi kukihukumu kitu kama hukijui. Fasalu man yadhiri in kunta la tadhiri, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Mtu kama hajui kitu sawa, mtu kama hajui jambo sio, mtu kama hajui masala katika wajihi lyaqni, basi ni lazima awaulize wanayo wajua masala haya. Ahala man yadiri, isal ahala man yadiri in kunta la tadiri, in kunta la tadiri bi shay'in, sawa, katika aini uliza kwanza. Watasfiyatul bawatini, sikiliza kazi sawa. Na elimu hii ndiyo elimu inayokwenda kusafisha ndani. Albawatini ni ndani, ndani ya miili yetu. Ndio maana Al-Allama Sheikhana Muhammad bin Nasir bin Abdullah Al-Qadiri anasema fanafsu katifli fi jismi al-insani, nafsi ndani ya mwili wa mwanadamu ni sawasawa na mtoto. Sasa ihtirazi ya hali ya juu sana inatakiwa, na huwezi kulinda ndani yako ama huwezi kumlinda mtoto sawa, kama hutolinda vyakula vya kwenda kuharibu ndani ya afya ya mtoto. Maana yake hiyo nafsi, ukitaka mtoto awe na afya nzuri sana, azaliwe akiwa ni mtu mwenye afya ya kutosha na akili za kutosha, lazima utulie wakati wa kula, lazima utulie wakati wa kunywa, lakini lazima utulie kutomdhuru kwa chochote. Basi pakadhalika nafsi, ndio maana akasema ndivyo inavyotakiwa nafsi, ile ihtirazi ya hali ya juu izingatiwe, kutoidhuru nafsi na kuto iharibu nafsi. Kwa sababu gani? Yenyewe inataka chakula na chakula cha moyo ni qutul qulubi, fadhikiru ndio qutul qulubi, qutul qulubi, chakula cha moyo ni dhikri. Naam. Mtwende. Kwa hiyo tasfiyatul bawatini, na elimu hii inakwenda kusafisha ndani, sio minaradhaili, katika machafuko mbalimbali, madhara mbalimbali. Radhailu sawa ni jamu sawa ya mabaya mbalimbali ambayo ambako tunasema machafu, kuna ikdi, kuna hasadi, kuna chuki, kuna bughdhi, kuna nini. Maradhi haya hayatibiki shekhe hivi hivi mpaka mtu asafishe ndani kwake. Watahliyatiha, na kwenda elimu hii kwenda kupamba Mtu mwenye elimu hii yule wa kisawasawa, sio sufi mfuata upepo. Yani kuna masufi wafuata wapepo, yani na yeye anajiita sufi, ni sufi rasman, ni sufi jina tu, lakini kuna sufi ambaye anatakiwa ni sufi fi'lan. Wa masufi majina tunao wengi sana, wanajinasibisha tu sawa, intisabi katika asma, kwamba nami ana mina sufi, ana mina sufi. We ni sufi kweli? Mbona matendo yako hayaendani na tasawufi? Wewe unabaki kuwa ni sufi jina. Kwa hiyo huwezi kuitukana tasawufi kwa sababu ya mtu mbaya ambaye anajinasibisha kuwa ni mwanasufi, alafu matendo yake yakawa nje na tasawufi. Unaona shida iliyoko hiyo, kwamba Uislamu huwezi kuutusi na ukaukajeli, lakini pia na ukaufanya kwamba hauna maana kwa sababu ya mtu mmoja kuharibu Uislamu. Haiwezekani, la yumkin. Faya laita ashiri, sawa, haliwezekani. Fahaihata haihata, Uislamu inabaki hadhi ile ile, ni kitu kisafi kabisa, kitu kipo na utaratibu wake, na tasawufu ina nguzo zake, ina utaratibu wake na ina mambo yake. Sasa tunaambiwa hivi, mtu anapoingia katika tasawufu, awaluhu ilmun, mwanzo kabisa anatakiwa awe ni mwenye kujifunza, ajue tasawufu ni nini, mambo ya tasawufu ni mambo gani, lakini tasawufu inataka nini, tasawufu inakataza nini. Ni elimu, ajue kwanza elimu. Akishajua elimu, matokeo ya elimu baada ya kuijua, wawasatuhu amalun, ndiko sasa anze kufanyia kazi alichokijua kwenye ilmu tasawufi. Baada ya kuifanyia kazi ilmu, ndiko sasa mtu akaanza kudhikiri sana, mtu akaanza kutoa sana, mtu akaanza kuswali sana sunna na mengineyo, sawa, ambayo yanakwenda katika tasawufi. Matokeo yake ilmu tasawufu akhiruhu mauhiba, Mwenyezi Mungu anakupa zawadi. Sasa ndiko mtu anakuwa ana karama. Kwa hiyo karama haipatikani hivi hivi tu, lazima kwanza ujue ilmu tasawufu, isome, ufanyie kazi yale yaliyomo kwenye tasawufi. Hapo baadaye Mungu anakupa zawadi sasa. Ni kama zawadi, mauhiba ni zawadi unapewa sasa, unakuwa una kitu cha ziada. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kuwa mcha Mungu au ukawa na karama kwa kubaki tu nalala unakoroma, usali usiku hakuna dhikiri, alafu tukutaraji we mcha Mungu tu kwa swala tano. Haliwezekani. Inshallah, wacha tutue hapo, tunakwenda taratibu taratibu, tuje tuondoke na qala sahibu kashfu dhununi huwa ilmu yurafu bihi kaifiyatu taraqi ahli alkamali min an-naw'i al-insani fi madariji saadatihim ila an qala, katika mashairi yake, ilmu tasawufu ilmu laysa ya'rifuhu illa akhu fitnatin bilhaqqi ma'rufu wa laysa ya'rifuhu man laysa yashhaduhu wa kayfa yashhadu dawa ash-shamsi makfufu. Allah Allah, hashaina fama shaina. Inshallah siku nyingine inshallah.